Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Asbabu Ziyadati al-Iman wa Nuqsanuhu lil'allama Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badri hafidhahu Allah ta'ala. Darsa iliyomalizika tulifika katika sehemu inasema wa akhbara subhanahu wa ta'ala annahu inma anzalahu litadabbara ayatihi au litadabbara ayatihi faqala kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, kama ambavyo ilikuja katika surati Sad aya nambari 29. Wabayana subhanahu wa ta'ala, ambapo leo naondokea hapo. Wabayana, na akabainisha subhanahu wa ta'ala anna sababa adami hidayati man dhalla an sirati almustaqim, hakika hidaya ya wale ambao au hidaya, hakika sababu ya kukosekana hidaya man dhalla, ya yule ambaye alikuwa amepotea ani sirati almustaqim, kutokana njia ambayo ilikuwa imenyoka, huwa tarkuhu, nayo jambo hilo au sababu hiyo nayo ni kule kuacha kwake mtu huyo litadabburi alquran, ni kuacha kwake kuizingatia Quran, wastikbarihi an samaihi, na kule kufanya kwake kibri kutokana na kuisikiliza hiyo Qur'an, kutokana na kuisikiliza Qur'an, maanake akaacha kuisikiliza hiyo Qur'an, akafanya kibri na akaacha kufanya nini? Kuisikiliza hiyo Qur'an. Na Allah anasema, faqala Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qad kanat ayati tutla alaykum, kwa hakika zilikuwa aya zangu zikisomwa juu yenu, fakuntum ala aqabikum, basi nyinyi mukawa juu ya visigino vyenu, tankisun, mukirejea nyuma, bimaana raji'una qahqara, mukirejea nyuma, kwa maana nyinyi mlikuwa katika aya zangu zikisomwa juu yenu, basi ala aqabikum, juu ya visigino vyenu, tankisun, mkirejea nyuma. Maanake hiyo inaonyesha upeo wa kupinga na kuzikanusha hizo aya na kuzikataa. Mustakbirina bihi, tena hali ya kuwa ni wenye kuzifanyia kibri. Mustakbirina bihi, hali ya kuwa ni wenye kuzifanyia kibri, kwa maana hali ya kuwa ni wenye kutakabari na kufanya kibri. Samiran tahjurun, mkiwa mnatembea wakati wa usiku kwa dharau ambayo ilikuwa kubwa, kwa maana tahjurun, mkihama. Samiran, hali ya kuwa wakati wa usiku mkitembea tahjurun, na huku mkiwa kwa maana mnazurura katika hali ya kudharau. Afalam yadabbaru alqawla, basi kwa nini wao hawakuzingatia kauli hao? Kwa nini hawakuzingatia kauli? Am jaahum ma lam yati abaahum alawwalin, am jaahum, au wao yaliwajia ma lam yati abaahum, yale ambayo walikuwa hajaajilia baba yao alawwalin, wa mwanzo. Kwa maana wao hawa kilichowajia wao ndicho kipya, sicho kile ambacho kilichokuwa kimewajia wale ambao walikuwa wazazi wao kabla kiliwajia. Manake hiyo ni challenge, kwa maana dini hii ya Uislamu ina asili tangu hata hawa wazazi wao walijiliwa na uongofu, lakini wao wakafanya nini? Wakaacha, wakakataa kufanya nini? Kufuata uongofu, kama ambavyo ilivyokuja hayo katika Suratul Mu'minun aya nambari 66 mpaka 68. Wa akhbara subhanahu wa ta'ala, na akatolea habari Allah subhanahu wa ta'ala anil Qur'an, kuhusiana na Qur'an, annahu yazidu almu'minina, kwamba Qur'ani inawazidishia waumini imanan, inawazidishia iman, idha qara'uhu, pale ambapo watakapoisoma hiyo Qur'ani, kwa maana watakaposoma Qur'ani inawazidishia imani. Na yote ambaye mwenye kusoma Qur'ani kwa mazingatio, akisoma Qur'ani sio kwa mujarradi kwamba yeye Malize juzuu moja, mbili, tatu, na huko anaona kwamba mbona sijamaliza tu, akanahesabu karatasi. Huyu Qur'ani inawezekana simzidishie nini, simzidishie imani. Lakini mtu ambaye atakayesoma kwa mazingatio Qur'ani itambadilisha kumtoa katika hali moja ambayo ilikuwa mbaya, itampeleka katika hali ambayo ilikuwa nzuri, na imani yake itakuwa lailan wa nahara, itakuwa ni yenye kuongezeka na kuzidi. Watadabbaru ayatihi, pale ambapo watakapokuwa ni wenye kusoma Qur'ani, watadabbaru ayatihi, na wakazizingatia aya zake. Faqala subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao, idha dhukira Allahu, pale ambapo zinaposomwa kwa wao idha dhukira Allahu, pale ambapo panapotajwa kwa wao nini, anapotajwa Allah kwa wao, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huwa zinafanya nini? Zinajaa hofu, zinajaa woga. Kwa maana Allah anapotajwa basi nyoyo zao husisimka. Sasa na huu ndio uumini wa kweli, kwa maana Allah akitajwa basi watu wanatakana kwamba nyoyo zao ziingie hofu, lakini sio kwamba akitajwa Allah watu wanakuwa wako mbali kabisa na ile hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa juu yao aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, zadatuhum imanan, wazidishia wao iman, wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Mola wao wao humtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Idha dhukira Allahu, jambo la mwanzo kwanza katika sifa zao hawa waumini, anapotajwa Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zao hujaa hofu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo jingine vile vile, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, zinaposomwa juu yao aya zake, yani mtu akakaa akazisikiliza zile aya, basi zadatuhum imanan, wazidishia wao iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao huwa ni wenye kufanya nini? Huwa ni wenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ilivyokuja katika Suratul Anfal aya nambari 2. Wa akhbara an salih ahli alkitab, na wakatolea habari kutokana, akatolea habari Allah kuhusiana salih ahli alkitab, wale wema, kuhusiana wale wema wa ahli alkitab, anna alqur'ana, ya kwamba Qur'ani idha tuliya alaihim, inaposomwa juu yao, yakhiruna liladhqani, yani wao walikuwa wakiporomoka, liladhqani, kifudifudi, kwa maana kwa unyenyekevu, liladhqani bi maana khashi'in, kwa unyenyekevu wakiporomoka, sujadan, hali ya kuwa kwamba wao ni wenye kufanya nini? Kusujudu, hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Yabkun, wakilia, wayaziduhum khushu'a, na huwazidishia wao nini? Khushu, unyenyekevu, wa imanan, na huwazidishia iman, wa taslima, na huwazidishia vile vile kujisalimisha kwa Allah na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala subhanahu wa ta'ala, basi akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Isra aya nambari 107 mpaka 109, Allah anasema qul aminu bihi au la tu'minu, sema waambie hao, aminu bihi au la tu'minu, kwamba aminini nyinyi, manake waambie hao aminini au msiamini nyinyi, manake aminini hiyo Qur'ani au msiamini. Innal ladhina utul ilma, hakika wale ambao waliopewa elimu, min qablihi, kabla yake, idha yutla alaihim, wanaposomewa juu yao zile aya zake Allah, yale maagizo ya Allah, maneno ya Allah wanaposomewa juu yao, yakhiruna liladhqani sujadan, wao walikuwa wakiporomoka na wakinyenyekea, kwa maana yakhiruna liladhqani, wakiporomoka wao kifudifudi, na hali ya kuwa ni wanyenyekevu kabisa. Manake liladhqani kifudifudi, yani kwa unyenyekevu hali ya juu, sujadan, tena wakiwa wamesujudu. Wayaquluna subhana rabbina, na huku wakiwa ni wenye kusema, walikuwa ni wenye kusema subhana rabbina, Ewe Mola wetu, yani utakasifu ni wa Mola wetu, utakasifu ni wa Mola wetu, kwa maana ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ametakasika Mola wetu mlezi Allah jalla jalaluhu, na huo utakasifu wa Mola wetu. In kana wa'du rabbina la maf'ula, kwa hakika imekuwa ahadi ya Mola wetu ni yenye kutekelezwa. In kana wa'du rabbina, kwa hakika imekuwa ahadi ya Mola wetu la maf'ula, ni yenye kutekelezwa. Wayakhiruna liladhqan, na wakiporomoka kifudifudi, wakiporomoka kifudifudi, yabkuna, wakilia, wayaziduhum khushua, na Qur'ani ilikuwa inawazidishia wao unyenyekevu, kwa maana yale maneno ya Allah yalikuwa yakiwazidishia wao unyenyekevu, kama ambavyo Allah anavyoeleza hayo katika sura Isra. Wa akhbara subhanahu wa ta'ala, na akatolea habari Allah subhanahu wa ta'ala annahu law anzala alquran alkarim, lau kwamba ingeliteremsha Qur'an alkarim ala jabalin, juu ya jabali, la khasha, basi lo jabali lingelinyenyekea, watasaddaa, na lingelipasuka vipande vipande, min khashyati llahi azza wa jalla, kutokana na unyenyekevu, kutokana na unyenyekevu wa kumwogopa Allah, kutokana na hofu ya kumwogopa Allah azza wa jalla. Waja'ala hadha mathalan linnas, na Allah kafanya huu ni mfano kwa watu, yubayinu lahum, Allah anawabainishia wao adhamat alquran, ule ukubwa wa Quran. Allah anawabainishia ukubwa wa Quran kwamba si kitu ambacho kwa chepesi, bali watu wanatakana kwamba waitukuze Quran, waisome Quran, waizingatie Quran, waifanyie kazi Quran katika maisha yao yote. Na mtu manake kama hajui kusoma Quran, manake ajibidiishe katika kusoma Quran. Ikiwa hajui kusoma matna, ajibidiishe katika kusoma, na ikiwa hajui kusoma maana ya tafsiri, ajibidiishe katika kujua tafsiri na kuidhibiti. Kadhalika vile vile kila ambacho kinachohukumiwa na Qur'an, basi yeye anatakana kwamba akidhibiti na akifahamu na akifanyie kazi. Faqala, Allah akasema subhanahu wa ta'ala, law anzalna hadha alquran, lau kwamba tungeliteremsha hii Qur'an ala jabalin, juu ya jabali lolote lile, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, basi ungeliona hilo jabali khashi'an, lenye kunyenyekea, mutasaddian, tena lenye kupasuka vipande vipande, min khashyati llah, kutokana na unyenyekevu na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Manake kutokana na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, jabali lingelipasuka vipande vipande. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni mifano ambayo sisi tunaipiga kwa watu, la'allahum yatafakkarun, ili wao huenda wakatafakar, wakazingatia, wakajua kumbe hii Qur'ani si kitu ambacho kilichokuwa cha kufanyia maskara, si kitu cha kukifanyia uzembe, ni jambo ambalo kwa tukufu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitukuza. Kwa hiyo na mimi natakana kwamba niizingatie Qur'an, niisome Qur'an, na niwe kwamba ni mwenye kuiingiza hii Qur'ani katika maisha yangu ya kila siku. Lao kwamba wale watu ambao wao walumiliki hizo dola wangelijua Qur'ani na wangeifahamu Qur'ani, wasingelikuja na mawazo yao ya kusema kwamba sisi tutawaliane kwa fikra hizi, kwa mawazo haya na kwa misingi hii, misingi ambayo ikiangaliwa inakwenda kinyume na nini, na usawa katika haki za kibinadamu na katika mambo yote, kwa sababu binadamu hakuumbwa na binadamu mwenzake. Binadamu ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndio ambaye alioleta utaratibu wa kwamba huu utaratibu ndio uongoze viumbe, lakini matokeo yake watu wakaiacha Qur'ani na ikawa jambo hilo limewapelekea watu sasa huyu akamdhulumu huyu na huyu mwingine akawa ni mwenye kumuingia huyu katika mazingira ambayo yalikuwa mabaya, mazingira ambayo yalikuwa sio mazuri. Kwa nini? Kwa sababu ya zile kanuni ambazo viumbe walizokuwa wameziweka. Na hizo kanuni nyingine mtu ameamka usiku Akawaza akasema hii kanuni hii naona hii itafanya kazi. Mwingine yuko na mke wake, ambia mimi naona bana, kwa kuwa wewe una madaraka fulani fulani, ingiza jambo hili, naona hili litaleta manufaa. Kwa hiyo kanuni nyingine katungana, mwanamke ameleta mawazo ikaingizwa. Mwingine mwanamume amekaa amewaza akaleta. Lakini watu wanatakana warejee katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiyo Allah aliweka msingi huo kwa kwamba watu wahukumiane kwa Qur'ani. Sasa inakuwaje baadhi ya nchi viongozi wake ni Waislamu, wanaongozwa ni Waislamu, lakini mbona hamkubali nyinyi sasa mkasema kwamba Qur'ani ndio ambayo ituongoze? Kwa nini hamkubali hilo? Sijui naeleweka. Yaani viongozi ni Waislamu na wanaongozwa ni Waislamu. Sasa nini tatizo hapa? Je, nyinyi viongozi hamkubali Qur'ani kwamba ni kitabu cha Allah? Tunakubali. Nyinyi mnaongozwa hamkubali kwamba Qur'ani kitabu cha Allah? Tunakubali. Je, mnakubali kwamba Qur'ani ndio ambayo inatekana kwamba iongoze watu? Ndio. Kwa nini mumeacha Qur'ani? Msiseme kwamba kwa kuwa sote ni Waislamu, mimi ni Muislamu na nyinyi mnaongoza ni Waislamu. Jamani, naomba Waislamu waliokuwa Waislamu wanyanyue mkono. Sote ni Waislamu. Je, mnakubali kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah? Ndiyo, tunakubali Qur'ani ni kitabu cha Allah. Kwa hiyo kwa kuwa kwamba Waislamu ni wengi, basi mimi katiba yangu itakuwa ni hii. Sijui umefahamu? Ni kusema tu katiba yangu mimi kwa kipindi ambacho nitakachokuwa natawala itakuwa ni Qur'ani. Kwa hiyo nitakaa na maulama kuweza kuwaekea watu yale ambayo yalikuwa katika Qur'ani, kwa sababu si wote wenye kuifahamu Qur'ani. Kwa hiyo sasa watu wakawekewa misingi ya Qur'ani, jambo jepesi kabisa, na watu wakawa wanaongozana katika misingi ya nini? Ya Qur'ani. Lakini wapi, jambo hilo watu wengi hawako nalo na watu wengi banake wameliacha. Lakini ilikuwa inatosha kabisa watu wakishakuongozana katika Qur'ani waseme jamani, tayari sisi Uislamu sisi ndio wa kuutia nguvu Uislamu na wa kuweka katika pahala ambapo alipokuwa pasawa, ndio ambapo inatakana kwamba sisi tufanye nini? Tuongozane. Lakini hawa watu kuongozwa na Qur'ani watataka hali ya kuwa mtu tangu anasoma asema kwamba mimi na mimi nijilipize, sababu watu huko juu wanaiba tu, na mimi nataka nije kuwa kiongozi, nijinufaishe, nijiweke hivi, nijiweke kadha. Sasa mtu naye anasoma kwa bidii kubwa, anafanya juhudi afikie katika kiti kile cha utawala. Lengo lake tangu chini lilikuwa sio zuri. Sasa ni jambo ambalo watu wanatakana kwamba fanye nini, waogope. Na hiyo aya kuna maelezo mengi ya ahlul ilmi ambayo iko katika sura Hashr aya nambari 21, na maelezo marefu sana ya wanachuoni. Wasafahu, na akaisifu bi annahu ahsanul hadith, kwamba hiyo Qur'ani ni nzuri kabisa katika mazungumzo yake. Kwa maana mtu ambaye anataka mazungumzo ambayo yalikuwa mazuri, basi arejee katika Qur'ani, arejee katika Qur'ani na aizingatie Qur'ani na aifahamu Qur'ani, basi atakuta kwamba Qur'ani imemtoshelezesha na imemweka katika pahala ambapo palipokuwa pazuri. Wa annahu thanna fihi min alayat, na kwamba Allah amezirejea rejea ndani yake zile aya. Waraddada alqawla fihim, na akarejea rejea kauli baada ya kauli, fihi ndani yake, liyufhama, ili fainini ifahamike hiyo Qur'an. Kwa maana Allah ameyafanya hayo ili Qur'ani ipate nini? Ipate kufahamika. Na mtu yoyote manake alikuwa kwamba Qur'ani hajawa mwenye kuifahamu na akawa mwenye kuwa na mawazo finyu, basi ajue kwamba mtu huyo yupo katika mazingira ambayo yalikuwa mabaya sana.
Wa anna juluda al-abrari, na kwa hakika zile ngozi viwiliwili al-abrari vya wale waja wema, inda samaihi, wakati wa kusikiliza kwake, takshairu, vinatikisika, kwa maana vinajaa hofu viwiliwili hivyo, viwiliwili vyao hao. Kwa nini? Min khashyatan, wa hofu, wa khawfan, na hofu. Khashyatan wa khawfan. Khashyatan manake wanasema kwamba ni hofu ambayo iliyoambatana na elimu, wa khawfan, na hofu ambayo jumla iliyokusanya hofu zote. Faqala Allah, akasema Allahu, yeye Allah, nazzala ahsana alhadithi, yeye Allah ameteremsha mazungumzo ambayo yalikuwa ni mazuri. Allah ameteremsha mazungumzo ambayo yalikuwa mazuri. Kitaban, kitabu mutashabihan, yani chenye kufanana fanana, mathani ya tena aya zake zenye kujirejea rejea. Takshairu minhu juludu alladhina, zinatikisika kupitia kitabu hicho ngozi au viwiliwili, alladhina, vya wale ambao yakhshawna rabbahum, wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana viwiliwili vyao hutikisika, manake lugha nyingine kwamba husisimka. Umefahamu? Manake wengine akiambiwa hutikisika huenda asifahamu vizuri yani. Takshairu minhu juludu alladhina, husisimka kupitia Qur'ani hiyo, husisimka kupitia Qur'ani hiyo, juludu alladhina, ngozi au ngozi za wale ambao au viwiliwili vya wale ambao yakhshawna rabbahum, ambao wao wanamwogopa Mola wao mlezi. Thumma talinu juluduhum, kisha ulainika zile ngozi zao, wa qulubuhum, na nyoyo zao, ila dhikrillah, kwenda katika utajo wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ngozi zao na nyoyo zao hulainika katika upande huo, na huwa katika mazingira ambayo kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuelekea katika upande wa kumkumbuka Allah, kumtaja Allah, na huku akawa anajiambia sema hapana, sisi hatuwezi kufanya dhulma, sisi hatuwezi kufanya haya, sisi hatuwezi kufanya haya na yale. Dhalika hudallahi, dhalika hudallahi, huo ndio mwongozo wa Allah. Yahdi bihi man yasha, humuongoza Allah mtakaye katika mwongozo huo. Wa man yudlilillahu, na yote ambaye Allah alikuwa amempoteza, fama lahu min had, hana wa kumuongoza. Kwa maana yule ambaye alikuwa Allah alikuwa tayari amekwisha kumtakia kuwa au ni mpotevu, basi hakuna wa kumuongoza mtu tayari kwamba amekwisha kuandikiwa yeye kwamba ni katika watu wapotovu, basi hakuna atakayetokezea akasema mimi nitapingana na Allah. Hakuna mtu huyo, na maana huyo ni katika watu wa motoni. Na Allah yeye anajua, elimu yake imeenea kila kitu. Ukiambiwa yeye Allah bikulli shay'in alim, kwa kila kitu yeye ni mjuzi, manake elimu yake imeenea kila kitu. Ibilisi alayhi la'natu min Allah kaonekana mdogo, malaika alipokuja akaangamiza, akamchukua, akampandisha juu. Kwa hiyo akawa anafanya ibada, semekana kwamba akawa anafanya ibada kwelikweli, washinda hata malaika, malaika akisujudu akifanya ibada sana, lakini Allah anaona ndani ya moyo wake na anajua kwamba huyu ni muovu, sio mwema. Nimefahamu? Ni muovu sio mwema. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuja kuadhirishia wale malaika kwamba huyu sio mwema, ni muovu. Ndio akawapa mtihani mdogo tu kwamba usjudu li Adam, msujudieni Adam. Sasa amri imekuja usjudu li Adam, msujudieni Adam. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, aya imekuja hivyo. Kumbuka pale ambapo tuliposema kuambia malaika msujudieni Adam, malaika wote wakasujudu isipokuwa Ibilisi. Sasa mwingine anaweza akasema lakini Allah aliwaambia malaika ati na yeye hayupo katika malaika. Allah mahala pengine akamuuliza malaka alla takuna minas sajidin, una nini wewe Ibilisi, mbona hujawa katika wale ambao walikuwa Wenye kusujudu. Manake anataka kuadhirishia sasa kile ambacho kwa kipo. Sijui umefahamu? Katika moyo wake kitakuja tu juu. Una nini wewe, mbona hujawa katika wale ambao katika wenye kusujudu? Sasa alikuwa seme kama ilikuwa kwamba yeye hajafahamu, alikuwa si aseme kwamba wewe mwambia malaika, mimi si katika malaika. Sio hivyo, lakini kibri ndo ambacho kilichokuwa kipo. Kwa hiyo maneno yake akatoka kuonyesha kile kibri ambacho kwa kipo. Kwa hiyo Allah akamlani. Akafanya nini? Akamlani. Na anamjua Allah kabla, si kwa maana labda elimu yake Allah ilikuwa imefichikana, la. Elimu yake Allah alikuwa anajua kabla kwamba huyu ni muovu. Na ndio maana kwamba pia Allah anajua kwamba kuna watu wa peponi na kuna watu wa motoni. Lakini tungelipitishwa hukumu huko huko, tungelisemaje? Tungelisema kwamba Allah anaonea, umejuaje? Kwa sababu mwanadamu ni mwingi wa mijadala. Lakini elimu yake Allah ilikuwa yeye atuhukumuka huko kwamba peponi ni wepi na motoni ni wepi. Kina Allah akatuleta duniani kwa hikma yake, na akakuwekea sheria tena akaweka mitihani na mitihani hiyo na jawabu akakupa. Namna vile ambavyo Allah anavyopenda waja wake. Akakuleta duniani na akakuletea mitihani, akamwambia dunia ni mitihani, akesha na jawabu akafanya nini? Akakupa zote. Pamoja jawabu hizo, basi watu watajitilia rongi wao wenyewe. Tena sio rongi tu, vipaka hasa vile virongi vya vipaka. Nasallallahu alafia wasalam. Kwa maana ndivyo ambavyo watu watakavyo nini, watakavojitilia. Kwa sababu tayari nishakwambia njia kuelekea peponi ni hii na njia kuelekea motoni ni hii, na yatakayokupeleka peponi ni haya na yatakayokupeleka motoni ni haya. Kwa hiyo ili ufike huku pita hapa, pita hapa, pita hapa, na ili ufike huku pita hapa, pita hapa, pita hapa. Sasa ni hali ambazo zipo. Sasa ametuleta hivyo duniani. Kwa hiyo na yeye Allah lau kwamba ingehukumu kwamba wewe ibilisi ni katika watu waovu, basi hata malaika wengefanya wengeuliza maswali mengi, kwa nini sasa namuona mwema, kwa nini ukamhukumu hivi ukafanya hivi? Lakini Allah akataka kudhihirisha wazi kabisa kwamba huyu kiumbe ni muovu, huyu kiumbe ni muovu. Sasa na mja naye inawezekana akafanya ibada, lakini kumbe ndani ya nafsi yake ndio hiyo nafanya tu kwa sababu niko katika miji ya Uislamu, na akaonekana mfungaji mkubwa kama yeye hakuna, anafunga Ramadhani, kumbe hafungi kwa ajili ya nani? Hafungi kwa ajili ya Allah, bali anafunga kwa sababu anajua niko katika miji ya Waislamu. Lakini ingekuwa hayupo katika miji ya Waislamu, basi ingekuwa ana uhuru. Na ndio maana watu wakitoka kidogo tu wakiingia bara, wala hajatoka nje hapo bara tu, basi anakuwa sio yeye tena. Sio yeye tena. Maovu jambo la kawaida, uzinifu ni jambo la kawaida, na mengineyo katika maovu ni jambo la kawaida. Sasa ni jambo ambalo Muislamu anatakana kwamba ajichunge nalo sana. Waataba subhanahu wa ta'ala almu'minina ala adami khushu'ihim 'inda sama'i alquran, na akawalaumu waumini subhanahu wa ta'ala juu ya kukosekana kunyenyekea kwao wakati wa kuisikiliza Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala akawalaumu wakati waumini watakapokuwa wamekosa jambo la kuisikiliza Qur'ani. Wahadharahum min mushabahati al-kuffar, na akawatahadharisha kutokana na jambo zima la kufanana na makafiri fi dhalika, katika jambo hilo, kwa sababu makafiri wao Qur'ani wanaisikiliza, lakini si kwa lengo la kuwa wapate unyenyekevu wawaivike, si kwa lengo hilo, bali wanasikiliza Qur'ani ili kwa ajili ya kuupinga Uislamu, kwa ajili ya kuupinga Uislamu.
Faqala, basi Allah akasema subhanahu wa ta'ala, alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haujafikia muda wa kunyenyekea kwa wale ambao walioamini. Yani alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah. Alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haujakurubia kwa wale ambao walioamini, an takhsha qulubuhum, kunyenyekea nyoyo zao, lidhikrillahi, kwa ajili ya utaji wa Allah. Kwa maana kwa nini haujanyenyekea? Yani haujafika muda mpaka sasa hivi, yani wale ambao nyoyo zao wanahesabika katika dhahiri yao kwamba ni waumini, kunyenyekea zile nyoyo zao. Kwa maana inakuwaje mpaka hivi muda huu wale ambao walioamini haujafika muda wakawa wananyenyekea nyoyo zao katika jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wama nazala min alhaq, na yale ambayo walikuwa wameteremka katika haki. Aya hii kabla tujaendelea, baadhi ya wanachuoni wameeleza visa vingi sana kuhusiana na aya hiyo. Baadhi yao wakaleta kisa kwamba alikuweko mmoja katika al-arifina billah, wale ambao wenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu alikuwa ni katika watu ambao walikuwa ni katika watu wizi, wanaiba, wanapiga bodi, wanafanya mambo ambayo yalikuwa si sawa. Sasa moja katika siku anaingia katika usiku, anaingia katika nyumba ya mmoja anataka kwenda kuiba. Akamsikia mmoja katika waja wa Allah wanafanya nini? Wanaisoma aya hiyo usiku, na moyo ulikuwa si kwa maana umekufa moja kwa moja, bali ulikuwa upo hai, una hali ambayo basi aliposikia hiyo aya, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, basi ile aya ikamgonga katika moyo, sema imefika ya Rabbi, imefika ya Rabbi, imefika ya Rabbi. Kwa hiyo akaacha lile jambo ambalo alikuwa amefanya nini, amekusudia kwenda kulifanya katika ile nyumba, ingie ende akaibe, akaacha, akatoka, akawa sasa ni katika waja wema. Huyu alisikiliza ile Qur'ani ikamwathiri, akaacha jambo hilo la kufanya nini, la kwenda kuiba. Kwa hiyo akarejea kwa Mola wake na akafanya mambo ambayo ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na mja naye yampasa aizingatie Qur'ani mpaka manake imkataze yale maovu ambayo yeye alikuwa yuko nayo, na ajiambie kwa nini mimi Qur'ani mpaka leo haijanilea, haijanitoa katika yale mambo ambayo nilikuwa niko nayo, ikaniweka katika upande ambao wa tauhidi wa kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mja anapotekana awe na awe katika pahala ambapo palipokuwa pazuri sana. Na watu unaona wanasinzia wengi, yani bora kati ya udhu yani. Naam. Kwa hiyo anasema alam ya'ni lilladhina amanu,